Usisahau kusubscribe.
Katika video hii kwa haraka sana nitakuonesha mikutano miwili mikubwa sana na ya kihistoria iliyofanywa na mgombea urais wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kule Geita mjini pamoja na ule wa Musoma mjini. Kwanza hapa Mheshimiwa Lissu alikuwa Geita mjini. Hapa aliyaomba sana majeshi ya Tanzania yasitumike kivyovyote kuvuruga uchaguzi mkuu huu.
Jeshi la wananchi wa Tanzania, askari wa jeshi la polisi, askari wa jeshi la magereza, askari wa jeshi la mgambo, idara ya uhamiaji, na naomba niongezee, pamoja na kwamba hawajatajwa kwenye katiba, niongezee wale ambao wanafanya kazi idara ya usalama na ujasusi ya Tanzania. Hao ndio wanajeshi wetu, hao ndio wanaobeba silaha kwa jina letu, ndio wanaobeba silaha kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rai yangu kwenu, rai yangu kwenu wanajeshi wa Tanzania, mmeona umati huu, mmeona umati wa Tanzania uliofurika hapa Nyamagana, mmeona umati uliofurika kila mahali ambapo tumekwenda. Mmeona Watanzania wanataka nini? Watanzania hawataki uchaguzi huu uvurugike. Serikali ya Magufuli na chama chake wamekosa kibali cha Watanzania. Sasa rai yangu kwa wanajeshi wa nchi hii, msije mkakubali kutumika kuruhusu wale wanaotaka kuvuruga uchaguzi huu wavuruge uchaguzi huu. Na waombeni nyie mnaobeba silaha kwa jina letu sisi wananchi, msije mkageuza silaha zenu dhidi ya sisi wananchi pale ambapo tutaamua kuondokana na utawala huu wa kidhalimu. Kwa hiyo ndugu zangu askari, na hili linawahusu, ukombozi huu unawahusu vile vile. Tukitengeneza nchi ya haki, na nyie mtapata haki zenu. Hakuna atakayeonyewa, hakuna atakayenyang'anywa cheo, hakuna atakayenyang'anywa mshahara wake. Hamjaongezwa mishahara miaka 5. Msikubali kabisa kutumiwa na hawa ambao wamekosa kibali ili waendelee kubaki madarakani.
Baada ya hotuba yake, muziki uliachiliwa na watu walianza kucheza huku wakimchangia Tundu Lissu pesa za mafuta ya gari. Huu ni wimbo wa Bob Marley, One Love.
Are you ready for one love? Uko tayari kumwekea rais mafuta? Haya bwana, huyu ni rais wa watu. DJ nipe one love wakati wanampa mafuta na tunatawanyika, na tutatawanyika kwa amani. DJ tupe one love.
Kama unavyoona hapa, watu wana furaha sana. Ni hatari juu ya hatari, wanacheza na kuselebuka tu.
Naomba magari yaandaliwe, magari yaandaliwe. Naomba magari.
Baada ya hapo, huyu hapa ni Lissu anaingia Musoma mjini. Kama unavyoona, umati wa watu wengi sana wanamuimbia rais, rais, rais.
Sasa hapa Lissu alikuwa uwanjani akitoboa siri kwamba Rais Magufuli amefanya mkutano wa siri na wakurugenzi ili kuhujumu uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Rais Magufuli tangu jana na leo anakutana na wakurugenzi wa halmashauri zote nchi nzima. Nchi nzima anakutana nao Dodoma, kikao cha dharura. Wakurugenzi wa uchaguzi ni wakurugenzi wa halmashauri ni wasimamizi wa uchaguzi. Anawaitia kuzungumza njama gani? Wanapanga njama gani kwenye uchaguzi huu? Hicho kikao ni cha kitu gani? Cha kujadili maendeleo gani wakati tuna uchaguzi mkuu na bunge limevunjwa? Kama wanapanga njama za kuvuruga uchaguzi huu, wamepata ujumbe wangu. Wamepata ujumbe wangu na wamepata ujumbe wa wananchi wa Musoma. Hatutakubali kuvurugiwa uchaguzi na hawa ambao hawana kibali tena cha wananchi. Mwaka jana, nawaomba mkumbuke ndugu zangu, mwaka jana wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji, Magufuli huyu aliitisha kikao Ikulu cha watendaji wa kata nchi nzima kabla ya uchaguzi. Matokeo yake ni kwamba kwenye uchaguzi ule wa vijiji na mitaa, wagombea wetu wa upinzani walienguliwa nchi nzima. Ndio maana leo tuna uongozi wa vijiji na mitaa nchi nzima ambao hawajachaguliwa na mtu hata mmoja. Sasa kama anafikiria na mwaka huu tutageuza shavu la pili tuumizwe mara mbili, asahau. Afanye nini? Asahau. Mwaka huu hatutakubali, litakalotokea na litokee, ataishia The Hague.
Usisahau kusubscribe,